Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana habari tofauti tofauti. Bana, kuna habari nzito kidogo ambayo imetufikia kwa siku hii ya leo. Kuhusiana na mwenzetu msanii ambaye sio maarufu sana, lakini kuna kitu ambacho Fety Media kama Fety Media tukaona si mbaya kuwasogezeeni baada ya hiki kitu ambacho kinaendelea. Bana, swala matatizo ni swala ambalo kila mtu linaweza kumkuta muda wowote bila kutarajia. Bila kutarajia unaweza kukutana na matatizo ya aina tofauti tofauti. Nani anaweza kusaidia? Ni Mungu, lakini pia hata wale watu ambao unakuwa uko nao humble wakati uko na uzima wako uko fresh, wanaweza kaja kusaidia, na wengine hata nje, hata ambao hujawahi kuwa nao karibu, wanaweza kuja kuwa msaada kwako baada ya matatizo kukufika. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification Fety Media ili uendelee kujipatia habari kem kem kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea huku na kule. Basi moja kwa moja unakuwa upati shida sio kwenda kusearch Fety Media. Basi tunapokuwa tunapost pale vitu vyetu, basi wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao unakuwa unazipata hizo habari kwa uharaka kabisa. Don't forget kumlink your friend katika channel ya Fety Media ili apate kuyajua mengi mengi zaidi ambayo anakuwa anaendelea huku na kule. Bana, nisikuchoche sana. Habari kubwa ambayo nimekuletea leo, japokuwa ni habari ya huzuni kidogo, inayomuhusu msanii Itham King. Ni mwanadada ambaye anafanya mziki, lakini I think ni anafanya mziki for fun kwa sababu watu wengi sana nikizungumzia Itham King wanakuwa like hawamuelewi, lakini kama ni mfuatiliaji mkubwa wa masuala ya entertainment, nafikiri huwezi ukawa umemkosa udada aidha kumsoma au kumuona katika page huko Instagram kwa sasa, especially kwa wasanii wenzie wakubwa wakubwa, kutokana na kitu ambacho kimemkuta. Na kama kwenye Itham kidogo hapo huja ni understand, bwana wake ni mtu mkubwa sana maarufu ambaye anashughulika na masuala ya kuwachora matatuzi hawa vijana wenzetu, wasanii wakubwa kina Harmonize, kina nani na nani na nani, wote ambao unaona wanachora matatu moja kwa moja bwana wake ndo alikuwa anahusika kwa upande mmoja au mwingine kuwachora. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipokea kwa siku hii ya leo kama waandishi wa habari kuhusiana na kile kitu ambacho kimemkuta dada huyo Itham King, ni majonzi mazito sana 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 sana. Kiangalia alikuwa yuko poa kabisa siku mbili tatu hapo, na alikuwa miongoni mwa watu ambao walitakiwa kwenda kuperform katika jukwaa la Kizimkazi huko Zanzibar, lakini kutokana na hapa na pale mambo ambayo alikuwa amemkuta, basi kampelekea yeye kushindwa kuhudhuria kwenda katika hiyo naweza kuzungumzia like event au naweza kusema ni concert ambayo mama alikuwa ameiandaa huko Zanzibar. All in all ni kuendelea kuombea Mungu tu mambo yawe poa. Na miongoni mwa habari ambayo tumeipokea ni moja kwa moja kutoka kwa mume wake akiwa anaizungumzia issue zima ya jambo ambalo limemkuta mpenzi wake Itham King juu ya ugonjwa wa ghafla ambao ulikuwa umemjia wa mapafu yake kuferi na ikampelekea yeye moja kwa moja kwenda ICU, yani chumba cha uangalizi wa madaktari, emergency room huko. Kwa hiyo ina maana ndugu yetu huyo yuko ICU, na kitu ambacho ndugu yetu ambacho ametuomba Watanzania, ametuasa Watanzania ni kuendelea kumwombea mwanadada huyo apate kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini bila kusahau kama una mchango wowote ule, ukipita katika peji tofauti tofauti za wasanii wakubwa especially Alikiba na wasanii wengine wengi wengi, kina Wolper, kina nani, wengi sana, na baadhi ya wengine walikuwa hawakupata time ya kupost kwa sababu they are busy huko kwenye performance na nini, concert ya mama. Lakini baada ya kurudi na kuona kinachoendelea huko online, basi moja kwa moja wakaenda kushow love na kuwahimiza Watanzania wenzao wapate kuwa na moyo wa kujitolea, na inavyosemekana kwa siku inahitajika kama 700,000 kwa ajili ya sindano na masuala ya hiyo oxygen ambayo anakuwa anaitumia. As you know, ndani siko peke yangu, niko na mwenzangu Junior Austin. Tutakwenda kuzungumzia swala hili la baadhi ya wasanii kuonyesha kuguswa na jambo kama hili la msanii mwenzio ambao limemkuta la ghafla, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwa anatarajia matatizo au anajua kwamba kesho nitaumwa, kesho nitakufa, kesho nitakuwa hivi, kesho nitakuwa sina hela. Nobody ambaye anakuwa anajua except only God ambaye anakuwa anajua. Binadamu ni wachache sana ambao tumebarikiwa kujua vitu kama hivyo vya kesho yake. Basi tutakwenda kuzungumzia swala hili moja kwa moja, tuone kama Watanzania, kama watu ambao wanadili na masuala hayo ya entertainment, je, ikitokea masuala kama hayo wanakuwa ni kipaumbele kusaidiana au walakini zinakuwa zinatokea pale pengine kuona msanii hajishughulishi na wenzie katika shida, wanakuwa na mwacha. Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Safi safi. Bana, wewe ni mdau wa masuala ya entertainment. Apart from that, wewe ni Mfanyakazi wa Fety Media. Kwanza tukirudi katika hali ya kawaida ya maisha huku mtaani ambao tunaishi, kwa upande wako wewe, ushawahi kupatwa na matatizo na ulikuwa na watu ambao walikuwa wanategemea kwamba nikipata matatizo watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa kipaumbele kuja kunisaidia wakati wa matatizo yangu, na wakaja katika hali yako hiyo ngumu ambayo utakuwa ambao unaipitia?
Yeah, hiyo hapo ni kawaida katika maisha. Unajua binadamu unaweza kuishi naye fresh tu kipindi upo fresh. Unaweza mkafanya naye vingi sana, lakini wakati wa matatizo unakuta anakukataa yani. Anakuwa busy na mambo yake. Ila ukiwa hivi fresh hivi anakuwa rafiki kinoma. Yeah.
Unadhani kwa nini mpaka inatokea hivyo? Yaani wanakuwa na wewe wakati wa raha, lakini wachache sana ambao wanakuja kuungana na wewe wakati wa huzuni.
Sijajua si kwa sababu ya ubize wewe unakuwa yani unajua matatizo unakuwa busy na matatizo wenyewe wanakuwa busy labda na mambo yao, unajua hiyo.
Au matatizo yanaweza kawa ni busy anakuweka busy, lakini kwa matatizo ambayo anakuangusha kuweka kitandani.
Yeah, sema ni asilimia nyingi sana ila watu wanakuwa hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa na moyo wa kusaidia, kusapotiana nini kwa shida na raha, na hiyo kitu yani ukibahatika kupata marafiki ya namna hiyo, ishi nao kwa akili sana, sababu ishi nao kwa upendo sana mkubwa pia na akili sana, kwa sababu naye pia anapokuja kupata tatizo naye itabidi ujiongeze, yani wewe kipaumbele, kwa sababu yule ni mtu ambaye anaonesha moyo, yani moyo wa kipekee, ushaona. Kwa hiyo wewe usije ukasapotiwa afu wewe kwa matatizo ya mwenzio ukajisahau, mwisho wa siku mtu anabadilika. Yeah.
Bana, moja kwa moja katika swala hili, huyu mwanadada Haisam King ni ugonjwa ambao unasemekana ni wa ghafla kabisa wa mapafu na vile mwisho siku yuko ICU na anatakiwa kuchoma sindano kila siku, sijui sita kama ngapi, na moja kwa moja unaonekana mchango ni 700,000. Na tukirudi katika upande wa mpenzi wake Boshen, ni artist wa masuala haya ya kuchora watu tattoo na nini, na kati ya wasanii ambao amefanya nao kazi hiyo ya kuwachora tattoo moja kwa moja ni Harmonize, kipindi hicho WCB, wale ambao wanaona matatu tattoo, Diamond mwenyewe na wasanii wengine kina Nay, kina nani na wengine wasanii ambao wengi wengi ambao tunataka kuwazungumzia. Kwa upande wako unadhani showing love ya kupost kama tunavyoona Alikiba alianza, mwanadada Wolper hivyo kupost na kupost na kupost, unadhani ile inatosha zaidi kwa upande wao wao, au they have to contribute some money kwa ajili ya kumwezesha ndugu yetu dada yetu kule alipo ICU?
Kuposti tu haisaidii, lakini itapendeza zaidi mtu akisupport hata mchango. Huwezi ukawa unaongea tu wewe, Mungu atakusaidia tu utapona, afu mtu una hela kabisa. Hao ni watu ambao wanajiweza. Au kutoa milioni 1 kawaida, ushaona. Kupata milioni 1 ya kutoa tu hivi kawaida, kwa sababu licha ya hivyo kwenye show tu pale lazima watakuwa wamelipwa. Kwa hiyo ile show yako moja unaweza ukaivunja tu ukamsupport mtu, Mungu anakuzidishia baraka, unaweza kupata show kubwa zaidi hata zile.
Ya, na kwa upande wa Harmonize ningependa kumzungumzia sana kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye anafanya naye kazi leo kwenye masuala hayo ya kuchorana tattoo. Umeona? Kwa upande wa Harmonize unadhani kwa yeye hapo anatakiwa afanye nini? Japokuwa moja kwa moja inaonekana ni moja kwa moja yeye anaonekana ni big au mtu wa karibu ambaye anaweza kumsupport, kwa sababu tunaona mambo ambayo anayafanya ya kuwasaidia watu, lakini mengine kufanya tu for fun, labda kuzawadia watu malenja mamilioni ngapi na mia ngapi. Katika swala kama hili, wewe unadhani ungekuwa Harmonize inabidi ungevaa vaaje swala kama hili la rafiki yako?
Unajua siwezi nikamhukumu sana. Unaweza kukuta kwamba anamnunulia mtu lenji lakini ametumia muda mrefu sana, ushaona. Au kwa kipindi hiki labda pengine hana hela, ushaona. Ila kama ana hela, mimi ningemshauri tu amsupport. Ila na hatuwezi jua, unakuta amemsupport ila kimya kimya, ushaona. Yeah, kwa sababu wengine wanasema kumsupport mtu so
Lakini tatizo ambalo jana ndo lilikuwa liko moto kweli kweli jioni, ukiangalia jana yeye walikuwa wako busy na show.
kama ni jana akitulia akijua, ama kama ashajua, unajua vile anaweza kaa kuna show hivi akawa anapiga story, kwani anauma jamaa tumsupport hivi. Unakuta amemsupport. Masuala ya kusapotiana kwenye hivyo sio lazima mpaka mtu utangaze eti kwamba
Kwa kumalizia, unawaambieje Watanzania ambao wanakuwa na mioyo hiyo ya kuto kuwasaidia watu ambao wanakuwa karibu nao kwa kipindi ambacho they are happy, wana joyful, lakini wakati wa matatizo wanakimbia? Kwa Watanzania hata pia kwa artist ambao wanakuwa hivyo, they are wako ahead kuposti, kufanya nini, kushawishi, lakini wao wenyewe tu ndani ya mioyo yao kutoa mchango wote kwenda kwenye matatizo inakuwa ni ngumu, ila kukutoa ukale pombe wakakuleweshe inakuwa normal.
mimi naambia tu tusapotiane sehemu mbalimbali. Alafu asilimia nyingi wanasemaga mlevi atakupa pombe ila sio chakula. Ila tubadilike, so wazungu hawaishi hivyo. Yeah, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo tusapotiane tu Tusapotiane tu kuna starehe, kuna shida pia tusapotiane. Kuna starehe zingine ni za kijinga, sio muhimu mtu msupport kwenye mitungi. Wakati bila hata kunywa mtu unaishi tu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Fety Media tumaliza kiivo.